Young Lunya ni msanii mpya wa hip hop, si ndivyo? Na safari hii ulipata nafasi ya kuwa kwenye Fiesta. Tuambie experience yako ikoje?
Experience ni ilikuwa kwa mara yangu ya kwanza kuperform as solo artist. Sijawahi kuperform hata siku moja kwenye jukwaa kubwa peke yangu au kwenye jukwaa lolote peke yangu. Kwa hiyo ilikuwa for the first time na perform mwenyewe, lakini experience ilikuwepo kwa sababu watatu tulikuwa tuna perform watatu, ilikuwa kuna verses zangu ambazo nilikuwa nazirap mwenyewe, washikaji walikuwa wanipigia back na mimi nawapigia. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa sababu tayari nilishapata experience ya kupanda kwenye majukwaa makubwa. Lakini kikubwa nimefanya show na baadaye mwenyewe nimekuja nimeiangalia. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kurekebisha mwenyewe nimeona na nini na nini. Na kama na nilipopatia nimeona na nini, na kwa kuwa ndo naanza hivyo, nafikiri mwanzo wangu upo vizuri sana.
Okay, turudi kwenye kundi lako, si ndivyo? Story kitaani zilikuwa zinasema ya kwamba wewe umeamua kutoka kwenye kundi kwa sababu unataka nafasi ya kuonekana zaidi kuliko kwenye kundi, kwa sababu wanasema kwenye kundi mara nyingi kunakuwa na ucheleweshaji wa mtu kuonekana. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilikufanya utoke kwenye kundi?
Hamna, kwa sababu kundi sijatoka kwenye kundi, kundi lipo, lakini sasa hivi tumesimamisha kutoa kazi za kundi kwa sababu ya management. Kundi lilikuwa halina management ya kusimamia kazi zake. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kutaka kusaini walikuwa wanahitaji mtu mmoja mmoja. Kuna watu walikuja wakawa wanamtaka Salmini peke yake, kuna watu walikuja wakamtaka Conboi, kuna watu walikuja wakanitaka mimi. Na tulijaribu kupigania wasaini kundi lakini ikashindikana. Kila mtu alikuwa anaona kwamba hawezi kuafford kwa sababu akiwa ana sign kundi ina maana anatakiwa asimamie brand nne tofauti. Kuna brand ya mmoja mmoja, kuna brand ya kundi. Brand ya Salmini, brand ya Conboi, brand yangu na brand ya OMG, ni brand nne tofauti. Kwa hiyo ni ngumu kwa mtu ambaye labda anahitaji kuanza, kwa sababu hizo management nyingi zilizotufuata ni zile management mpya. Ukiachana na zile management ambazo zinafahamika kidogo, zina uzoefu, inawezekana mtu anaweza akamanage hizo brand zote nne, lakini hizi mpya mpya zinakuwa zinashindwa. Kwa hiyo sasa hivi tumesimamisha kazi za OMG, tunafanya kazi za solo artist. Baada ya muda fulani tutarudi tena kutoa kazi za OMG kwa sababu tuna kazi nyingi zaidi ya 100 studio.
Okay. Story pia kitaani waga mara nyingi zinasema kwamba watu wakiwa kwenye kundi, wale watu wa nje wale ndio mara nyingi huwa wanavunja kundi. Na hiyo pia ndio sababu ambayo hata kwenye kundi lenu pia halijaweza kukaa muda mrefu kwa sababu hivyo. Na mkaamua, kwa sababu tayari watu washajua kwamba mmetoka kwenye kundi hamko sawa, mkaamua msimame kusema kwamba tumepumzika kwa sasa kwa sababu hatuna management. Vipi kauli hii unaizungumziaje?
Watu wanaweza kawa wanaona kundi limevunjika na nini, lakini kundi halijavunjika. Ukiangalia hata show yangu mimi nilo perform, playlist imepangwa na OMG. Yaani wao ndo tumekaa tumesema kwamba wimbo wa kwanza huu, wimbo wa pili utaimba huu, wimbo wa tatu utaimba hivi mpaka mwisho. Umeona? Na hata tunavotoa nyimbo, kwa mfano mimi ninavotoa, sisi ndo tunapanga kwamba sasa hivi Conboi unatakiwa utoe wimbo au Salmini unatakiwa utoe wimbo. Kwa hiyo tunakaa tunachagua wimbo gani utoke. Anaweza yeye akataka wimbo wake, lakini kama kula zikiwa mbili za mtu mwingine inabidi asikilize, kwa sababu bado tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, hatuwezi tena kuendelea kutoa kazi ambazo hazina usimamizi, wakati mmoja mmoja kuna usimamizi. Umeona? Kwa hiyo tunakuwa tunaharibu brand. Kwa mfano mimi nashutiwa video na kampuni yangu mimi ambayo nafanya nao kazi sasa hivi. Kwa hiyo kama kundi tutatoa ngoma bila video au bila kuisimamia vyovyote na ikaonekana ya kawaida, ina maana brand yangu pia ambayo inasimamiwa huku inaonekana pia ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo tumeona bora tusitishe mpaka tutapopata management ambayo inaweza ikasimamia kundi.
Okay. Kuna kitu gani kipo kati yenu, kati yako pamoja na Young Killer? Kwa sababu mara nyingi nyewe wawili mkionekana mnafanya interview, hakuna mmoja hapa ambaye anamzungumzia mwenzie vizuri. Mara nyingi ukifanya interview utasema Killer so rapa mzuri, kila naye kuzungumzia lazima kuna maneno fulani ambayo anatoa. Mnataka kutoa ngoma au ni kwamba tu imetokea hamuelewani?
Sio kwamba tuelewane, unajua huo muziki tofauti. Unajua watu maisha ya muziki na yani ambayo tunaishi ambayo nyinyi mnayaona yako tofauti kabisa na sisi wenyewe tukikutana na nini na nini, umeona? Lakini mimi sina tatizo lolote na Kila, nafikiri Kila pia ana tatizo na mimi, kwa sababu hata nilivyotoa wimbo wangu mpya juzi nimeona amepost na sikumtumia mimi. Lakini nimeona amepost clip yangu ya wimbo wangu mpya na akasema ngoma kali. Kwa hiyo nafikiri hakuna tatizo, na mimi mwenyewe pia sina tatizo naye lolote.
Kwa hiyo unataka kusema ni stunt tu katika muziki wenu?
Hamna, inatokea unajua sometimes mimi napoandika mistari Mimi ni kioo cha jamii, ni msanii ambaye sio kwamba kila nitachokiandika ndo hicho ninachomaanisha. Naweza nikaandika kwa ajili ya watu wengine. Kuna mtu anamuona Young Killer sio rapper mkali. Kwa hiyo mimi nikiweka kwenye maandishi nikisema Killer sio rapper mkali, atapenda kwenye kusikiliza, ataona Killer sio rapper mkali, ana enjoy. Umeona? Lakini mimi sio kama namaanisha Killer yeye sio rapper mkali, wakati kila mtu anajua Killer ni rapper mkali. Hivyo.